Hiyo ni dakika moja. Acha nione mwingine atasema nini. Dakika 30. Bethel, unaweza sema nini? Yaani wewe hamtakuwa chakula. Na wewe utasema nini?
Nitamwambia nataka nyumba, nataka gari, akuje atujengee kanisa.
Hiyo ni dakika moja, nimesema mambo matatu. Jameni, watumishi wa Mungu wapendwa, eti mbingu inanyamaza kwa dakika 30 ikusikize wewe Nashon Makara. Yaani nasikia ni kama ninahitaji kuomba, ninasikia kama ninahitaji kuomba, ninasukumwa niombe, maana mbingu imenyamaza niombe. Na maombi yako hayaendi hasara, yanaenda wapi? Mbinguni. Na mbingu iko tayari kwa nini? Kusikiza. Wacha hata wazazi wakati mwingine watoto wanaongea na sisi na hatuko tayari kusikiza. Wakati mwingine mtoto anaanza kuongea, shida zimekukumba kwa kichwa, mtoto anaanza kuongea unamwambia toka hapo unanipigia kelele. Lakini mbingu haikufukuzi, ila kupatia dakika 30 uongee yote ambayo uko nayo, utaje yote yale ambayo uko nayo, useme mahitaji yako. Oh, hallelujah. Dakika 30. That's a lot of time. Mbingu iweze kukusikiza. Lakini tunaomba dakika ngapi? Sasa tuelewane. Mbingu inasikiza dakika 30. Sisi tunaomba dakika ngapi? Dakika 2. Huyo ameniambia dakika 2. Wewe unaomba dakika ngapi? 3. Huyo anaomba dakika 3. Baada hii mnaomba dakika ngapi? Mnaomba dakika ngapi? Niliona kiongozi wa praise akituongoza hapa wakati tumefika kwa maombi, ilibidi nisaidie watu, maana yeye amezama, yeye anaomba. Wengine tunaomba dakika ngapi? Mbingu inakusubiri dakika 30. Just imagine, kumbe sisi ndio hatuombi. Kumbe Bwana anataka asikize maombi yetu. Kumbe Mungu anataka asikie tunasema nini. Kumbe Bwana anataka tusikie. Ukiomba dakika 5 usikie unataka kusema amen, usiseme amen. Afadhali hatukae hapo. Lakini nasema hivi, wacha Mungu atusaidie tuwe na maombi ya rohoni, maombi ya kuomba kwa Roho Mtakatifu. Hayo hayakauki. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Unajua unaweza ongea Kikuria kiishe, uingie kwa Kiswahili utumie maneno yote ulifunza shuleni, utafute msamiati mwingine, hakuna, hiyo imeisha. Ujaribu Kiingereza ukwame, lakini kama utaomba kwa Roho Mtakatifu hakuna siku unakwama. Unaweza enda dakika 10, ukaenda dakika 30, ukaenda saa nzima, ukaenda masaa 2, ukaenda masaa 3, hakuna kukwama. This is so powerful. Eti mbingu imepeana 30 minutes kusikiza maombi yetu. Napenda hilo. Napenda hilo sana. Watu wamepewa hapa dakika 30 waambie Uhuru ni nini wanataka, wametumia dakika moja. Gari, nyumba, jenga kanisa. Alafu kwisha, hiyo ni dakika, hata kwa dakika moja imeisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Watumishi wa Mungu, angalia jinsi ambavyo Mungu anataka asikize yale ambayo tunapitia. Wakati unapitia hali ngumu, usifikiri Mungu amekusahau. Anakupea dakika 30 umweleze unachokipitia. Unajua ni sisi wenyewe huwa tunaumia. Sisi wenyewe tunakubali kuumia, lakini mbingu imetupea dakika 30 tumweleze Bwana. Tujieleze mbele za Mungu. Tumweleze yale ambayo yanatusumbua. Tujieleze shida ambazo tunazipitia. Tueleze matatizo tunayoyapitia. Tuseme mbele za Bwana yale yote yanayotukumba kwa dakika 30. Hey. Hey. Alafu leo nikufundisha kabisa uelewe. Uelewe kazi ya maombi.
Maombi yanavyofanya kazi. Cha kwanza tumeona mbingu inasikiza, inasubiri maombi ya watakatifu, inapeana muda wa kutosha kusikiza maombi ya watakatifu. Kwa hivyo kama hautaomba wewe ndio umekosea, lakini mbingu imekupea muda wa kukusikiza. Just imagine. Inaweza kuwa kitu kibaya mimi nikupea muda wangu na kusikiza na wewe umekataa kuongea. Hivyo ndivyo tunafanya Mungu. Mungu anakuja, wacha nisikize kanisa la Pefa Custom. Haya, omba. Baba, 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 baba. Juzi nikawa nawaambia kwamba wale watu ambao mnaomba mkiwa mmelala kwa kitanda, unasemaga amen asubuhi. Unaanza, Baba, katika jina la Yesu nashukuru lile. Unalala, wakati unashtuka asubuhi unakumbuka, ai, kwani nilisema amen? Unasema amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukweli ni kwamba mbingu imepeana nafasi ya kutosha ili uweze kusikiza maombi yako. Mpendo, una maombi gani? Mpendo, unahitaji nini kutoka mbinguni? Unataka Bwana akufikishe wapi? Bwana anapeana nafasi akusikize. Hata leo wale ambao mnasema Bwana nisikie, Bwana atawasikia. Wale ambao mtainua sauti zenu mumwambie Bwana niko wapi, Bwana atasikia. Nasema Bwana atasikia maombi yetu yote. Huu maombi yanavyofanya kazi. Mstari wa pili Biblia inasema, nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Naomba huo mstari wa pili tuache, tutauzungumzia siku nyingine. Mstari wa tatu, Biblia inasema, na malaika mwingine akaja. Hey. Nataka mtu mmoja awe Mungu akuje hapa. Mtu mmoja. Hakuna mtu anataka kuwa Mungu. Hey. Jamani, nyinyi sio watu. Kuja na kiti. Kuja na kiti. Bwana Yesu atusaidie sana. Kaa hapa, wewe ni Mungu, kaa hapa. Nataka nikuonyeshe kinachoendelea mbinguni. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu. Madhabahu gani? Mwenye chetezo cha dhahabu akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Sasa hiki ni kiti cha enzi, kuna madhabahu iliyo mbele. Niletee kile kiti. Niletee kile kiti huwa madhabahu. Songa nyuma kidogo Mungu. Unajisikia sana eti wewe ni Mungu. Sasa hii ni madhabahu ambayo iko mbele ya kiti cha enzi. Tunaelewana mpaka hapa? Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka uangalie kazi ya maombi, jinsi maombi yanavyofanya kazi. Wakati hatuombi hakuna kazi inafanyika katika ulimwengu wa roho. Lakini wakati tunaomba kuna maneno yanatendeka katika ulimwengu wa roho. Sasa huyu ni Mungu na kiti cha enzi. Hii ni madhabahu ya dhahabu. Hii ni dhahabu. Okay. Assume ni dhahabu. Sawa sawa. Hii ni madhabahu ya dhahabu. Biblia inasema na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu. Naomba malaika aje. Si ukuja hata wewe sisi unaangalia, wewe kuja. Unaangalia nyuma. Wewe ni malaika. Kuja na kakibeti. Kuja na kakibeti hivi. Mkopa, mtu amsaidie mkopa. Ni mkopa ama ni mkopa? Haleluya. Haya, sasa wewe ambaa tu. Weka tu vizuri kabisa. Huyu ni malaika, ako na kitu kinaitwa chetezo. Mwenye chetezo cha dhahabu. Sasa chetezo ni chombo. Sawa sawa, kikushtue sana. Ni chetezo kikakushtua, ni chombo kama hichi ambacho ako nacho na ni cha dhahabu. Hicho chombo chako ni cha dhahabu. Sawa sawa. Asante malaika. Jamani, tuko pamoja? Sasa hiki ni kiti cha enzi na Mungu. Haya Madhabahu ya dhahabu yaliyo mbele ya kiti cha enzi. Huyu ni malaika na ako na chombo chetezo cha dhahabu, na malaika anayesimama mbele za Mungu amekuja mbele za Mungu. Sasa mambo yako sawa, wacha tuone anafanya nini. Biblia inasema akapewa uvumba mwingi. Haleluya. Ili autie pamoja na maombi ya watakatifu. Anapewa uvumba mwingi na malaika wengine. Chukua uvumba uweke ndani ya kikapu bwana. Fanya. Uvumba. Mnajua uvumba ni nini? Uvumba ni kama kamoshi ama manukato ya harufu nzuri. Ni kama mafuta ya harufu, ni kama spray. Mnaita nini hii ka spray mnajipigia? Perfume, marashi. Uvumba ni kama marashi mazuri. Sasa anaushikilia ili achanganye na maombi ya watakatifu. Malaika, I want you to be active. Chukua maombi ya watakatifu, changanya ndani ya kikapu hapo. Chukua maombi unaweka ndani ya kikapu hapo. Ndani kuna uvumba. Si ameweka uvumba ndani? Haya, chukua maombi. Chukua maombi ya watakatifu. Unachukua maombi na watu hawaombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nyinyi watakatifu, hebu omba sasa ndio malaika achukue maombi. Fungua kikapu malaika, uchukue maombi. Ona watakatifu wanaomba kila sehemu. Unaona katika ulimwengu mzima. Haya, chukua maombi, weka ndani ya kikapu. Tuko pamoja mpaka hapo. Swali ni je, kama haujaomba, huyu malaika atakuwa na kazi yote ya kufanya? Atakuwa na kazi ya kufanya? Kazi yake ni kuja hapa mbele, achukue kikapu chenye uvumba, atafute maombi yako ayaweke ndani. Sasa akikuja kutafuta maombi akute hakuna maombi, ataweka nini ndani ya kikapu? Hebu kakaa jirani yako mwambie waache kuangusha malaika. Mwambie wewe umeangusha malaika siku nyingi. Si ni kweli? Ai, mbona hamuitiki? Ni kama Si tumeangusha malaika siku nyingi.
Ni kweli.
Malaika anatafuta maombi, anapata kamoja tu. Sasa kama mkono kamoja, naangalia kikapu alicho nacho, ni maombi kiasi gani anafaa yawekwe hapa ndani. Anakuja tu anapata tu ni huyu ndio anaomba, anaweka hapa kavu, hapa kavu, hapa kavu, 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 kavu. Lakini wacha malaika atafute maombi apate, tunaomba. Akikuja pale apate maombi, hapa apate maombi, hapa apate maombi, hapa apate maombi. Hilo ndilo litakuwa kanisa. Kanisa lenye linaomba linafanya malaika wanafurahia kufanya kazi na hilo kanisa, kwa sababu wa kanisa hilo linapea malaika kazi. Unajua anaweza akafutwa kazi na Mungu kama hana kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Usipende sana kufanya kazi ambayo unaweza ukafutwa any time. Eti mtu mmoja alikuwa ameandikwa kazi ya kufagia matawi chini ya mwembe. Sasa akafagia, akafagia. Siku moja akaambia yule mkubwa wake, bwana mkubwa, hii mti kitu naona inasumbua sana. Sasa kitu fanye, tukate hii mti. Oh, tukate hii. Haya, kata. Akakata. Alipomaliza kukata, yule mkubwa wake akamwambia, nipe shoka. Haya, bye bye, kazi yako kuisha. Kwa sababu umekata mti ambao nilikuajiri huu na ufagi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusifanye malaika wa Mungu akose kazi. Na wacha niwaambie, malaika wamewekwa kutulinda, lakini kama hutaomba wanakosa kazi. Sio kama unanielewa? Kama hautaomba malaika anakosa kazi. Ametumwa kwako akulinde sawa, lakini kama hauombi anashindwa venye atafanya kazi. Oh, thank you. Hata hiyo ni kazi malaika. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima tuombe ndipo malaika wapate kazi ya kufanya. Lakini kama hauombi, hata kama malaika atakuwepo anataka kukulinda, Unapigwa na uko na malaika. Kwa sababu gani? Hauombi. Hivi nauliza hivi, nikiwa na bunduki, niko na bunduki vizuri kama hii tayari, lakini bunduki ndani hakuna risasi, nitapigwa ama sitapigwa?
Tapigwa.
Pigwa tu. Na malaika bila maombi yako hawezi akafanya kazi. Okay, jirani yako mwambie omba.
Omba.
Mwambie sio omba omba, nimesema omba.
Omba.
Unajua wengine wanaweza toka hapo waweza kusema pastor alituambia omba omba. Ah ah, mimi sijawaambia omba omba, nimesema omba. Tumpe malaika kazi ya kufanya. Biblia inasema anachukua maombi ya watakatifu anachanganya na uvumba. Ni kwa nini achanganye maombi ya watakatifu na uvumba? Sasa sikiza hapa, kuna hatari moja. Ukiomba na uombe maombi ya mwilini yakichanganywa na uvumba, yanaishia ndani ya kikapu, hakuna sehemu yanaenda. Yaani Mungu ni mtakatifu sana. Chochote kinachoenda kwa Mungu lazima kiwe kitakatifu. Hata maombi ambayo yanafika kwa Mungu lazima yawe matakatifu. Ndio maana yanachanganywa na uvumba ili yachujwe. Yale ambayo yamejaa utakatifu ndio yatamfikia Mungu. Yale yamejaa uchafu yatabaki hapo ndani ya kikapu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ukianza kuomba eti Mungu liue, lipige, liumize, hiyo maombi itafika. Itafika kwa kikapu, inachujwa, inaisha, kwa sababu haina utakatifu. Lakini tukiomba ndani ya neno, tukiomba tukitumia neno la Mungu, tukiomba ndani ya utakatifu, maombi yetu hakika yataingia mbinguni. Maombi yetu yataingia mbinguni. Baada ya malaika kufanya hivyo, nini next? What next? Biblia inasema nini? Ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote. Sikiza hili. Watakatifu. Nauliza hivi, Biblia imesema mtakatifu mmoja? Imesema watakatifu Nauliza, Biblia imesema pastor?
Wote.
Biblia imesema padri? Biblia imesema bishop? Sasa mbona huwa mnasema hivi, lazima niombee tu na padri, lazima niombee tu na pastor ndio nitasikia? Hata wewe unaweza ukaomba, malaika akachukua maombi yako na yakafika mbinguni na ukajibiwa, maana wewe ni mtakatifu. Watakatifu wote. Tena hata haijasema watu wazima, hata watoto wakiwa watakatifu wakiomba yatafika mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Hajasema eti maombi ya wavulana ama ya wasichana, ni maombi ya watakatifu wote. Juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Mstari wa 4 Biblia inasemaje? Na moshi wa ule uvumba. Wow, hujaweka chombo. Oh. Chukua chetezo. So umeweka ndani maombi na uvumba. Sasa kiweke kwa madhabahu. Malaika. Malaika ameweka chetezo wapi? Kwa madhabahu ya dhahabu. Umeomba maombi, malaika amekusanya maombi yako pamoja na uvumba, ameweka sasa juu ya madhabahu ya dhahabu. Nini kinafuata? Biblia inasema na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu. Oh, hallelujah.
Amina.
Hey, this is powerful. Yaani kama ungeelewa ungemshangilia Bwana. Kumbe maombi yetu yanapanda mbele za Bwana. Biblia inasema na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Maombi yetu yanapanda kwa Bwana. Maombi yetu yanaenda mbele za Bwana. Maombi Ona muujiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Uko tayari kuona muujiza? Baada ya maombi na uvumba kupanda mbele ya madhabahu za Bwana kwa kiti cha enzi, Biblia inasema maombi ya watakatifu ni manukato mbele za Bwana. Kwa hivyo anavuta yale maombi. Mungu si uvute sasa. Ona huyu Mungu anacheka. Hebu songa hivyo watu waone kama Mungu anavuta. Mungu sasa anavuta ile hewa ya maombi na uvumba ndani. Anaipeleka ndani. Maana ni manukato. Just imagine, maombi yako ni manukato kwa Bwana. Yaani venye unapiga marashi unafurahia, unasikia hako kaharufu kazuri. Hivyo ndivyo Mungu anasikia vizuri ukiomba. You are just a wonderful person. Kumbe wewe ni mtu wa ajabu. Yaani kama maombi yangu yatafanyika manukato mbele za Bwana, si hiyo, huo ni muujiza mpendwa. Si hilo ni jambo la kushangaa, hilo ni jambo la kufurahia. Maana mimi ambaye nilikuwa najidharau, maombi yangu kumbe ni manukato mbele za Bwana. Woo! Maombi yako manukato mbele za Bwana. Mungu anavuta, anavuta, ana inhale uvumba ambao ni manukato kwenda ndani. Na nauliza hivi, unapumua kupumua kwenda ndani peke yake ama bado mpaka utoe tena nje? Simunijibu. Si lazima pia upumue nje. Unapumua ndani, alafu tena unapumua. Sasa Mungu anapumua ndani maombi na uvumba wa watakatifu, lakini akipumua nje anapumua moto. Akitoa nje anatoa moto. Akipumua ndani anapumua maombi yako. Akitoa nje unatoka moto. Biblia imesemaje mstari wa 5? Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo akakijaza moto wa madhabahu. Chukua chetezo, jaza moto wa moto. Unatoka wapi? Mungu akipumua nje anapumua moto. Collect moto bwana. Get serious. Hey. Chukua moto, weka kwa chetezo. Chukua moto. Pigia Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya. Wapendwa, mnaona kazi ya maombi? Nauliza, mnaona kazi ya maombi? Bila maombi malaika hana kazi. Bila maombi malaika hana kazi. Na mbingu inasubiri maombi yako. Na maombi yako ni manukato. Sasa angalia, maombi yameingia ndani ya Mungu yakiwa maombi na uvumba. Sijui Mungu anafanyaje hiyo lab yake, hiyo chemistry yake, sijui anaifanyaje. Yale maombi na uvumba sasa yakitoka ndani yake, hayatoki kama maombi, yanatoka kama moto. Moto unakuja juu ya madhabahu, alafu sasa malaika anachukua chetezo chake, anachukua moto, anaweka ndani ya chetezo. Fanya hivyo na ushikilie chetezo sasa. Weka moto. Pigia malaika makofi wakati anaweka moto. Weka moto. Ameweka moto. Akishaweka moto kutoka kwa Mungu ndani ya chetezo, angalia Biblia inasema nini. Hey, this is powerful. Biblia inasema akautupa juu ya nchi. Akatupa nini? Moto. Baada ya kukusanya ule moto, ameweka ndani ya kile chetezo, akatupa juu ya nchi. Tupa moto juu ya nchi. Haleluya. Pa! Wakati ametupa juu ya nchi, angalia kinachofanyika. Nani amefika pale aseme nini kinafanyika? Ay, kuwa sharp, kuwa sharp. Nini kinafanyika? Kuwa sharp. Nani anasoma? Kukawa na radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Sikia, moto umetoka kwa Mungu. Yale mapepo yalikuwa yamejikusanya juu ya anga, Yanasababisha usifanikiwe, yanasababisha usisonge mbele. Mungu anajua kitu ambacho kitawezana na hayo mapepo ni moto. Anaachilia moto, malaika anabeba moto, anautupa juu ya nchi. Kunakuwa na umeme, kunakuwa na tetemeko la nchi. Moto, moto wa Yesu, moto. Ndio maana tunaimba moto wa Yesu umewaka. Kwa sababu maombi yameenda pale. Mungu amepumua moto, malaika akachukua ule moto akaweka ndani ya chetezo, akautupa ndani ya nchi. Wakati moto unakuja, ukikutana na mapepo yanachomeka, ukikutana na wachawi wanachomeka, ukikutana na nguvu za giza zinachomeka. Moto, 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 moto. Maombi yako yanageuka kutoka kuwa maombi yamekuwa moto. Maombi yamebadilika. Baada ya kuchanganyikana na uvumba, yamechanganyikana na uvumba, yakaingia ndani ya Mungu, lakini kutoka yanatoka kama moto, yanatoka kama moto, yanatoka kama moto, yanatoka kama moto. Ndio maana mpendwa, nakwambia wachawi wasikushtue, maana ukiomba wanakutana na moto. Warogi wasikusumbue, ukiomba wanakutana na moto. Freemason isikusumbue, ukiomba wanakutana na moto. Nguvu za giza zikusumbue, ukiomba unakutana na moto. Unaweza mkarudi. Pendwa, hayo ndio mambo makubwa yanayotendeka wakati tunaomba, wakati tunajiachilia mbele za Bwana, wakati tunamuita Bwana, wakati tunamwambia mambo, wakati tunainua mikono yetu na kuzungumza na Bwana, majibu tunayopata ni majibu ya moto, ni majibu ya moto. Nasema ni majibu ya moto, nasema ni majibu ya moto. Wacha leo Bwana akujibu kwa moto. Nasema leo Bwana akujibu kwa moto. Nasema Bwana akujibu kwa moto. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Haleluya. Nataka yule ambao uko na hitaji la kumwambia Bwana usonge hapa na Bwana atajibu kwa moto. Na lazima neno la Bwana litadhihirika leo. Bwana atadhihirisha neno lake. Wewe kama uko na hitaji, kila kitu ambacho unasema Bwana ninatamani unifanyie hii, wewe kuja hapa mbele, Bwana ajibu kwa moto. Maana huyu Mungu tunamuomba hatugesi, hatubahatishi, ni Mungu wa ajabu. Wacha Bwana akujibu kwa moto. Naomba mkue sharp tuweze kumwabudu Bwana wakati huo. Nasema Bwana akujibu kwa moto. Nasema